Ramsey Hashim Kambi ni mtoto wa pili wa mzee Hashim Kambi, ni mtoto mwanamume pekee.
Nini ambacho kimepelekea mpaka umauti wa mzee?
Mzee umri umeenda na mshtuko tu wa moyo kidogo, alikuwa na matatizo ya sukari na mshtuko na umri umeenda za miaka 72, umri ushaenda sana.
Na unakumbuka mara ya mwisho kuzungumza na mzee kabla ya kifo chake?
Mzee kabla ya kifo chake aliniambia kipindi chochote nitapopata mauti, amua utavyoamua wewe kunizika kokote, mimi nipo sawa, wewe ndo mtoto wangu, na waambie dada zako kokote mimi nizikwe.
Na wakati unapata taarifa ya msiba kwamba mzee amefariki, wewe ulikuwa wapi na uliambiwa nini chanzo chake hapo?
Mimi kidogo nilikopo mbali, nilikuwa kwenye shughuli zangu, ndo nikaa simu yangu nimezima, nawasha simu nakuta message nyingi, baba yako kazidiwa, nakuja hospitali namkuta tayari ameshafariki.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka kama alama, kama mtoto wa pili wa marehemu Hashim Kambi? Enzi zile mzee anacheza mpira, yupo klabu ya Yanga, lakini kipindi ambacho ameingia kwenye tamthilia mbalimbali hapa Tanzania na kazi yake mpaka siku ya mwisho ambayo mauti ukamfika.
Kitu nachokumbuka babangu alikuwa mtu mmoja wa busara sana, na ndiye alikopo, sio baba, ni rafiki yangu, tunasaidiana kwa vitu vingi sana, matatizo mengi ananitatulia na mimi namtatulia. Ni rafiki yangu, mimi sio baba, nimepoteza kitu muhimu sana katika maisha yangu. Ndio mtu nilikuwa namtegemea, leo hii hayupo. Na jana asubuhi kabla ya kwenda studio tuliongea mimi na yeye, akaniambia ana shida kuongea na mimi, ndo sijapata muda wa kuongea naye, ndo mpaka napata mauti.
Pole sana. Na kama ulizungumza na watu ambao walikuwa nao studio mpaka umauti unampata, walikuwa wakisemaje?
Watu wa studio waliniambia aliingia pale akawa anajisikia vibaya, baada ya hapo ndo akapata huo mshtuko hadi kumpelekea mauti.
Neno lako kama mtoto wa pili wa marehemu Hashim Kambi ambaye alishawahi kuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia kwenye tasnia ya movie hapa nchini Tanzania alikuwa ni mmoja kati ya manguli ambao amefanya vizuri mpaka umauti unamfika. Neno lako ni lipi?
Neno langu, nimeumia sana, na nawashukuru waandishi wa habari, nawashukuru wasanii wote kwa ushirikiano mlioonyesha hadi niende nikampumzishe babangu.
Na mzee Hashim Kambi ameacha watoto wangapi?
Mzee Hashim Kambi ameacha watoto watatu.
Pole sana.
Asante.
Na mnamtegemea kumpumzisha muda gani na ni wapi?
Tunamtegemea kumpumzisha Kisutu muda wa saa 10, Mwenyezi Mungu akijalia tutampumzisha baba yetu.
Pole sana, tukumbushe jina lako.
Jina langu ni Ramsey Hashim Kambi.
Pole sana.
Asante.
Pole.
Msiba wa mzee Hashim Kambi. Mzee Hashim Kambi ni miongoni mwa wasanii ambao wameigiza kwa muda mrefu na wameacha alama kwenye industry ya movie. Na hapa mimi niko na Almasi, pia naye ni msanii ambaye kaanza kitambo na alifanya kazi na Hashim Kambi. Kutoka tuzungumze naye, alizipata taarifa za msiba akiwa wapi na anamfahamu vipi marehemu Hashim Kambi. Pole baba na msiba.
Pole kwa wote. Kwangu ni habari ngumu sana kuizungumzia kwa sababu imenijia bila matarajio, imekuja kwa ghafla. Sijawahi kusikia kakangu akiwa anaumwa. Kwa hiyo imeniumiza sana. Yaani mpaka nakuja hivi kwamba nakuja kwenye msiba wa Hashim Kambi imegoma kwenye akili yangu, lakini ndafanyaje? Inabidi tumheshimu Mwenyezi Mungu kwa sababu kazi ya Mungu tunaambiwa haina makosa. Lakini siamini bado. Yeah. Ni mtu amenipokea wakati naingia kwenye kiwanda akiwa na jina lake, akiwa na heshima zake, ameshatengeneza brand yake, kanipokea vizuri, tukawa marafiki, na mara nyingi tunapigiana simu tukikaa muda mrefu bila kuonana kwenye kazi. Maneno yake, nakupenda sana mdogo wangu, endelea na msimamo wako. Sasa sijui ni msimamo gani alikuwa anaongelea. Kwa hiyo kwangu ni pigo kubwa sana ise.
Ni kipi ambacho unaona kabisa marehemu Hashim Kambi amekiacha ambacho anatakiwa leo hii vijana wanaokuja kwenye industry wakichukue na waishi nacho ili kuendelea kumuenzi kwenye kazi alizozifanya?
Nidhamu. Kitu kikubwa ambacho watu wanaweza kuchukua kutoka kwa kakaangu Hashim Kambi ni nidhamu. Ni mtu alikuwa na nidhamu ya kazi na nilikuwa najifunza mambo mengi kutoka kwake. Mtu mwenye commitment, ukikutana naye location yuko kwenye simu muda wote anasoma script, na ukimfuata sehemu kama ile mnaweza msielewane, unaweza ukafikiri kwamba ana majivuno kwa sababu ya commitment yake anapokuwa kazini. Otherwise ni mtu mwema sana. Kwangu ni mtu mwema. Sasa siwezi kuongea zaidi hapo kwa sababu mara kadhaa ananitamkia, mdogo wangu nakupenda sana. Yeah.
Hashim Kambi alianza kazi kwa muda mrefu sana, na nakumbuka kuna kazi alishia kuitamka enzi za uhai wake, alisema kazi yake bora ambayo aliifanya ilikuwa inaitwa Simu ya Kifo.
Ambao aliona kama ilikuwa ni kazi bora. Wewe pia ni msanii ambaye mlianza zamani. Unahisi ni kipi kilimfanya Hashim Kambi kwenda kukaa kwenye game na kuheshimika mpaka leo watu wanasikitika kuondoka kwake?
Kwanza alikuwa talented, watu lazima wajue. Kuna wasanii wanaodandia game, lakini yule bwana alikuwa talented, alikuwa na kipaji. Lakini pia kama nilivyosema, kinachomfanya mtu adumu kwenye career yoyote ni discipline. Hashim Kambi ameondoka na nidhamu, na ni mtu ambaye mimi sina namna ya kumuelezea kwa sababu mimi tangu ananikaribisha, na mimi sio siku nyingi kama watu wanavyofikiri. Mimi nimepata tu neema, nimeingia na Mungu akanipa neema nikavuma. Mimi kwake ni upcoming kwa sababu mimi nimemkuta tayari ana miaka 20 na kitu kwenye game. Kwa hiyo yule ni legendary. Sisi ni watu ambao tumekuja nyuma yake na akanipokea vizuri. Ni mtu mwema, mtu mwema. Mwenyezi Mungu amrehemu kwa alipo.
Pole sana kwa kilichotokea. Mimi naomba nikuache kidogo ukapumzike.
Asante.